Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeshakwisha kuwahi kuwekwa hadharani hasa na mataifa ya Ulaya lakini pia na mataifa ya Magharibi ni kile ambacho kilionekana ya kwamba Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi alishakwisha kuwahi kuchukua silaha za kivita aina ya ndege ambazo zilikuwa hazina rubani na kuweza kufanya mashambulizi katika taifa la Ukraine. Kwa kile ambacho kilionekana ni kwamba silaha hizo za ndege zilichukuliwa katika taifa la Irani na mwisho wa siku kuifanya Urusi zidi kuongeza mashambulizi ya nguvu na hatari kubwa sana kwa taifa la Ukraine. Lakini kwa tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka huu ilitoka ripoti katika chombo cha habari cha Crux, lakini pia na vyombo vya habari vingine vikubwa. Iran ilitoa majibu ambayo yaliwahi kuonyesha kwamba haihusiki na chochote kile ambacho kinahusu silaha hizo ambazo zimeweza kusadikika kwamba zimetolewa katika taifa la Irani kwenda katika taifa la Urusi, hasa kuongeza wigo wa kivita ambao unaendelea. Lakini kwa kila ambacho Irani ilikuja kuweza kukizungumza kwa mataifa ya Ulaya pamoja na Magharibi ni kwamba silaha ziliweza kutolewa ni kweli katika taifa la Urusi, lakini ilikuwa ni kabla ya vita kuweza kuanza mnamo mwezi Februari mwaka huu hapa. Asante sana kwa kuichagua media hii. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.